Masanja Television, we do gospel.
Na mtazamaji wa Masanja Television, hapa nimepata bahati pia kukutana na mmoja kati ya waigizaji ambaye alianza toka mdogo sana, nadhani unamjua, lakini pia najua na muda mrefu hujamuona katika tasnia ya Bongo Movie. Sasa tenda kufunguka ni kwa nini muda mrefu uko kimya na ana issue gani? Ya, bwana, mambo vipi?
Kama kawa bro.
Mtazamaji angependa kujua kama unaitwa nani na unahusika na nini zaidi.
Anaitwa Othman Jaidi almaarufu kama Patrick, lakini wengi wanapenda kuniita Patrick Kanumba. Ni mwigizaji wa Tanzania.
Najua mtazamaji pia atakuwa na maswali mengi zaidi. Huyu pia ni mwigizaji ambaye alianza toka akiwa mdogo, na labda hivi ni nani aligundua kipaji chako?
Aliyegundua kipaji changu ni mwalimu wa sanaa wa mama yangu, ndo wa kwanza kabisa kugundua kipaji changu. Yeah bro.
Labda kwa nini unakuitwa Patrick Kanumba?
Wananiita Patrick Kanumba kwa sababu jina la Patrick limetokana na Kanumba ambaye ndio mtu ambaye nimefanya naye filamu ikawa maarufu zaidi ya filamu zote ambazo nimewahi kufanya. Yeah.
Okay, labda kwa sasa ukiangalia katika tasnia nzima ya Bongo Movie, labda unaweza kumzungumziaje marehemu Kanumba?
Kanumba ni Kanumba tu na naweza nikasema labda nafasi yake bado haijawa covered kwa namna yote ile, kwa sababu alikuwa ni wa kipekee sana kama nilivyokuwa mimi na wewe. Yeah.
Labda movie yako ya kwanza kucheza ni ipi?
Movie yangu kwanza kucheza ilikuwa inaitwa White Maria ambayo ilikuwa ya Mtitu Game. Yeah bro.
Okay, sawa. Una muda mrefu zaidi hujaonekana kwenye tasnia ya Bongo Movie, hujacheza movie. Labda sababu hasa ni nini?
Sababu za kutokuonekana kwenye tasnia?
Yeah.
Actually ni shule, pia nilikuwa bado siko ready kama nilivyokuwa awali. Pia kazi zilikuwa zinatokea lakini na vikwazo mbalimbali, labda malipo yalikuwa hafifu, shule na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Labda mpaka sasa una mpango wa kurudi katika tasnia ya Bongo Movie?
Ya mpango upo kabisa. Mwaka huu vitu vitaonekana.
Okay, labda una mikakati gani zaidi katika tasnia nzima ya Bongo Movie?
Naam?
Una mikakati ipi katika tasnia nzima ya Bongo Movie?
Mikakati? Mikakati ninayo, sasa mikakati yangu siwezi kuexpose kwa watu. Ila ipo.
Okay, sawa sawa. Okay, sawa. Unajua sasa hivi changamoto nzima ya Bongo Movie kwamba soko limeshuka kwa kutokana na maoni na baadhi ya mtazamo wa watu. Wewe unazungumziaje?
Kwa mtazamo wangu soko linarudi kwenye nafasi yake, lakini ni kweli lilikuwa limedorora, yani lilikuwa limeshake kidogo, lakini linarudi katika nafasi yake.
Okay, labda unadhani changamoto ipi zaidi iliyopelekea soko la Bongo Movie kushuka chini?
Kulikuwa hamna kujitoa kwenye kazi.
Kujitoa.
Yeah.
Kivipi labda?
Yani tulikuwa tumefocus kwenye, si nisemeje, mimi kwa sababu sio producer, ila kwa maono yangu watu walikuwa hawapo tayari kwenye kazi nzuri, ila wapo tayari kwenye malipo mazuri. Sasa huwezi ukapata kitu kizuri kama kazi sio nzuri.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Labda kwa kama unaweza kutoa kama interview kidogo, labda unaweza ni kitu gani zaidi ambacho unaweza kuja nacho, labda unapiga movie ya kwanza ambayo unakuja nayo unaweza kucheza na msanii gani?
Msanii yoyote, kwa sababu script ndio itakuwa inaniongoza na story. Kwa hiyo atakayekaa yoyote ndio huyo nitaanza naye.
Labda Mungu ana nafasi gani katika maisha yako?
Nani?
Mungu.
Mungu ndio kila kitu, bila mimi hamna Mungu.
Au sio?
Yeah.
Unasali?
Bila mimi hamna Mungu, no.
No.
Bila Mungu hamna mimi, yeah.
Okay, unasali.
Nasali, ni Muislamu, naijua dini alhamdulillah.
Okay. Okay, kwa neno la mwisho kwa mtazamaji.
Nawapenda sana. Thanks for your support guys. I really appreciate. Yo, it's your boy Othman Jaidi maarufu kama Patrick. Unaangalia Masanja Television. We do gospel bro.
Masanja Television, we do gospel.